Mimi naitwa Idi Hassan Kimanta, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi. Hali ya usalama ndani ya chama kuelekea uchaguzi wetu huu wa serikali za mitaa ni nzuri, na mpaka sasa hatujawa na changamoto zozote za kiusalama. Hali ya kisiasa ni tulivu, na kwa ujumla wake watu wanaosubiri kwa hamu sana uchaguzi wakiwa na utulivu wa hali ya juu. Kampeni zitaanza tarehe 20 mwezi huu wa Novemba mpaka tarehe 26. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, kwanza niseme tu tuna uhakika wa kushinda, na tutashinda nafasi zote ambazo tumegombea, kwa sababu Watanzania, wananchi kwa ujumla wake, bado wana imani sana na Chama cha Mapinduzi na wana imani sana na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa muktadha huo, sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri sana katika swala zima la kampeni. Tuna kamati za kampeni za kuanzia katika tawi hadi mkoa, na tumepanga viongozi wa maeneo yale husika, kwa maana ya matawi, kwa maana ya vijiji, vitongoji. Kwa hiyo tunazo kamati kule kwenye matawi, lakini tuna kamati za kampeni kwenye kata na kwenye wilaya na kwenye mkoa na jumuiya zetu. Kwa hiyo tumegawana, kila eneo litakuwa na viongozi mbalimbali ambao watashirikiana na kamati zile za kampeni za maeneo husika kuhakikisha kwamba kampeni zinaenda vizuri. Niseme tu kwa kifupi, kwa ujumla wake tumejiandaa vizuri kwa kampeni. Elimu tuliyoitoa ni kubwa sana. Hasa nikikurudisha nyuma, tulianza na zoezi zima la uandikishaji wa wapiga kura. Ilikuwa mwezi wa 10, na tulikuwa na wiki ile ya kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Ilikuwa ndio siku zile 10 zile za kuandikisha wapiga kura. Katika siku hizo sisi kama Chama cha Mapinduzi tulizitumia kuhamasisha wananchi kujiandikisha, lakini vile vile kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi hata siku ya kupiga kura. Lakini na kwa kupitia wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi vile vile hamasa hiyo iliendelea kutolewa katika vikao mbalimbali, semina mbalimbali, lakini hasa zile siku 10 zilikuwa tunaziita siku 10 za moto zile, za kuhakikisha kabisa tunahamasisha kujiandikisha watu kwa ajili ya kupiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulifanya kazi hiyo vizuri sana na tuna hakika tulifanikiwa, na ndio maana hata utakuta mwitikio wa wananchi kugombea kuomba uongozi ni mkubwa. Yote ilikuwa ni kutokana na hamasa yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi.